Simba kama sehemu ya jamii lazima tuiunge mkono serikali, tuiunge mkono Benki ya Damu ya Taifa kwa ajili ya kupata damu kwa ajili ya watu ambao wanaohitaji.
Mmetaja vituo viwili kwa upande wa Dar es Salaam, Kariakoo na Mbagala Zakhem. Je, kuna taarifa zozote kwamba kuna sehemu au mashabiki au tawi lolote limeandaa zoezi hili?
Ya yoyote ambaye unajua damu sio swala la kuandaa kiholela, ni lazima ushirikiane na mpango wa taifa wa damu salama. Wao ndio watakwambia kitu gani cha kufuata, sababu hili ni jambo nyeti sana. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kuchangia damu ni vema wakaenda kwenye pointi ambazo mpango wa taifa wa damu salama kwa kushirikiana na klabu ya Simba umeiandaa. Lakini kwa mikoani vile vile, kwa kuwa kote huko kuna senta za damu salama, ni vyema na wenyewe wakashirikiana na watu wa damu salama kuangalia ni wapi wanaweza wakaweka kituo kwa ajili ya kuchangia damu. Sio swala la kufanyika kiholela, ni swala ambalo linapaswa kuratibiwa na wenyewe wanaomiliki damu, kwa maana ya mpango wa taifa wa damu salama.
Vipi watani mnawakaribisha kwenye zoezi hili kwa sababu hapa ni jirani tu na hapo Jangwani?
Ya, nimesikia na wenyewe wana siku yao ya kutoa damu. Ni kitu kizuri, kwa sababu yote kwa yote tutafanya yote, lakini uhai, afya ndio kitu muhimu. Sisi Simba tunahakikisha kwamba tuna support wenzetu wapate afya kupitia damu, na wenyewe vile vile wanafanya wanayofanya kuhakikisha kwamba wana support nchi watu wapate damu. Kwa hiyo atakayehitaji kuja kutoa damu hapa ni ruksa, lakini na wenyewe pia wana siku yao. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa, ni jambo la kinchi.
Tayari umeshachangia hapa wewe au bado?
Bado ndo nimefika fika, lakini nitachangia kwa sababu mimi ndo mwenye shughuli. Kwa hiyo lazima na mimi nichangie, niwe kiongozi wa mfano, na mnafahamu mwenye bomba hakai foleni, kwa hiyo lazima nikachangie.
Ahmed, ni siku ya nne hii toka mmezindua wiki ya Simba. Kama timu pengine mwitikio na Simba unauzungumziaje na uko vipi kwenu kama timu?
Ni mkubwa sana, na hatuangalii Dar es Salaam peke yake, tunaangalia mikoa yote, na tumekuwa tukifanya monitoring. Tunawaambia mtakachokifanya mkoani, hebu tutumieni picha zenu tuone mmefanya vipi. Tumepata picha za Arusha, wamefanya kitu kikubwa sana. Mwanza wenyewe bado wanajipanga. Kahama halikadhalika na wenyewe wanakwenda kufanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo mikoa mbalimbali, Mtwara juzi ilikuwa kama sikukuu ya kimkoa hivi. Kwa hiyo mikoa mbalimbali wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za uzinduzi wa Simba Week, lakini vile vile shughuli mbalimbali za kijamii. Niseme tu mwitikio mwaka huu umekuwa fantastic sana.
Pengine inaweza ikawa na tafsiri gani kuelekea kilele tarehe 8?
Kilele ndo balaa kubwa. Hiyo ndo siku kuu kubwa kuwahi kutokea Tanzania, tarehe 8 ya mwezi wa 8. Na haya ambayo yanafanyika kupitia wiki ya Simba ni ishara ya kwamba watu wameshaelewa dhamira ya klabu na malengo ya klabu na wako tayari kuambatana nayo. Lakini vile vile ni amsha amsha sasa kuelekea siku ya tukio tarehe 8 ya mwezi wa 8. Itakuwa ni siku ya kihistoria, siku ambayo hakuna mtu ambaye yuko hai anapaswa kuikosa kwa makusudi. Tukutane Benjamin Mkapa, itakuwa ni siku ambayo hautakaa uisahau katika maisha yako, na ukiikosa utajutia mpaka maisha yako yanafika mwisho.
Tumesikia kwa baadhi ya watani zetu au mgeni ambaye atakuja kwenye mkutano wao, kwenye tamasha lao la siku ya wananchi na mechi ambayo watacheza kirafiki. Hatujasikia kwa upande wa Simba nani ataalikwa, nani pengine atakuja kucheza na Simba siku hiyo.
Ya, tuna utaratibu wetu wa kutoa taarifa. Kwa hiyo kadri siku inavyosogea tunatoa taarifa. Kwa hiyo tutacheza na nani, tutawaambia nani mgeni rasmi, tutawaambia kila kitu kiko on set. Hatufanyi vitu vyote siku moja, hapana. Tunatoa taarifa awamu kwa awamu. Ili na ninyi ndugu zangu waandishi, leo mnatangaza hiki, kesho mnapumua mnatangaza hiki, kesho. Kwa hiyo mnaona kuna raha yake, lakini so siku moja tunamwaga yote inaonekana ni kwamba hauna strategy za kutoa taarifa.
Bana, pamoja na strategia zenu hizo, lakini tumezungumza na wapenzi wa Simba, hamu yao kubwa ni jezi. Lini uzi wa mnyama utashuka na mashabiki waendelee kujimwaya mwaya?
Basi ukizungumza nao tena waambie wasiwe na wasiwasi, jezi zitapatikana.
Kuchelewa kutoka kwa jezi mpaka sasa, imebaki siku chache kuelekea katika ile siku ya tarehe 8. Unadhani kutaleta athari zozote kwenye klabu kulingana na mapato, lakini pia Baadhi ya mashabiki kukosa uzi huo siku ile ya Simba Day.
Ya, athari imepatikana na athari imetokea. Kitendo cha mashabiki tu kukaa na masononeko jezi tayari, hiyo ni athari, lakini lazima uelewe ya kwamba ziko sababu ambazo ziko nje kabisa ya uwezo wa klabu, ziko sababu ambazo ziko nje kabisa ya kit supplier, kwa maana Vunja Bei, ndizo ambazo zimepelekea kuchelewa kwa zoezi hili.
Basi usiulize leo kuna nini kuelekea Simba Day.
Kwa hiyo watuvumilie, wasiwe na wasiwasi, muda utafika.
Leo tuko hapa kwenye jengo la Simba, wanachama wa chama cha Simba Mnyama na mashabiki wote tuko hapa leo, zoezi moja ya kuchangia damu tu.
Kabla ya Simba Day jezi zetu zitawekwa hadharani na kila mwana Simba ataziona na atapata fursa ya kuzinunua.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba zinatoka kwa wingi na mnaepuka ile lawama kwamba tulienda tulikuwa tujavaa jezi, yani ziwe kwa wingi, kila shabiki apate?
Changia damu uokoe maisha. Kama uko mbali basi sogea hapa karibu uchangie damu ili uokoe maisha ya watu wengine. Usiulize kuna nini kuelekea Simba Day siku ya tarehe 8.
Zitakuwa kwa wingi, lakini huwezi kuwaridhisha watu wote ama ukawauzia watu wote.
Leo tuko hapa
Mashabiki wa Simba fanya kwa kushirikiana na Vunja Bei kuhakikisha kwamba tunapata jezi nyingi ili kila mmoja aipate jezi yake.
na mashabiki mbalimbali wanakuja kuchangia damu kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini kikubwa zaidi hapa unapimwa tu uzito na wingi wa damu,
Tukapime uzito, tuchangie damu.
Asante sana.
hatupimi kitu.
Mwingine mimi sio mpili bwana.
Shughuli zimefanyika hapa kwenye tawi lenu.
Hapa tulipo kuna shughuli nzuri sana, ni kuchangia damu. Na kila mtu atachangia. Hata mimi namaliza kuzungumza na nyinyi niingie kwenye kuchangia damu, kwa sababu ni jambo letu la kila mwaka hili.
Jana ameona wazee, faraja yenu imekuwaje jana na mafurahi?
Wazee tumewapa kila kitu. Na Mbagala umeona tulifofungua pale. Na uliwaona wazee wa Amshapopo. Amshapopo si uliona kule wanapiga ngoma mpaka asubuhi, unajua wale. Ukisikia mpira na maendeleo ndio wale, ndio mimi ndio mzee wao.
Mwenye logo ya SportPesa.
Mimi na aina mbili, kuna mpira na maendeleo, kuna hii ndio kubwa. Mpira na maendeleo unaijua wewe. Wewe hujaiona inapiga ngoma mpaka usiku, watu wameshaondoka kiwanjani na watu wanapiga. Au hujui wewe?
Ya, ni kweli, lakini kwa namna ambavyo unasema jezi mpaka sasa hivi kupo kimya na hakuna taarifa yote ya jezi inayotoka. Kama mashabiki, hamu yenu ipoje ya kutaka kuona jezi mpya?
Jezi yetu haivuji sisi.
Mwaka jana imevuja lakini
Nakwambia mwaka huu haivuji. Unajua sasa hivi jezi ziko wapi? Mikoa yote ya Tanzania jezi ishatawanywa. Hakuna iliyovuja hata hii moja.
ila bado hujaziona.
Mimi mwenyewe sijaziona. Unacheka? Mimi mwenyewe sijaziona jezi zetu.
Mvujishaji ya kwamba anasikia mvujishaji
Mvujishaji hayuko hapa, anajulikana.
nani alikuwa?
Sitaki kutaja mtu bwana. Watanzania watu wanamjua.
Shukrani sana mzee wangu.
Kwa hiyo bwana, Ijumaa jezi zikitoka Tanzania, wakishazindua tu kila mtu atavaa. Arusha, Tanga, Mwanza, Bukoba, nchi Tanzania nzima. Na wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa, pamoja.
Haya.
Asante sana. Eh bwana, umesemaje?
Pamoja.
Hazijatoka China jezi.
Zimetoka wapi?
Zile wanazijua wenyewe, habari wanaye Yanga. Hazijatoka China.
Kwani za China zipoje?
Ah, za China zinavutika, hazina jezi bwana. Ile jezi wenzetu wametengeneza jezi moja, wenzetu wametengeneza jezi. Ukienda kujicheki atoe mwandishi mule umo kwenye ile jezi moja.
Ah, wewe bwana subiri, nipo wapi?
Kajisachi kwenye ile jezi ya kijani. Yaani kama hujajikuta, yani njoo nipige. Yaani mule wapo.
Kwa unataka kusema hata wewe upo pale?
Yaani kila mtu mule yupo, sio wewe, yaani nyumba yako ipo. Wale jamaa wao wanakuja mpaka ndani. Masai. Wale mpaka ndani kwako wanakuja, wanachukua kitanda wanaweka, wanachukua sufuria yako wanaweka. Mule wewe upo, mkeo, wanao.
Eh bwana, acha utani.
Kweli serious.
Pamoja sana bwana.
Haina tabu.